Katika masuala ya usalama sasa, jamaa anayeaminika kuwa mmiliki wa gari dogo lililolipuliwa na washukiwa wa ugaidi katika kituo cha polisi cha Pangani na kusababisha maafa ya watu wanne wakiwemo askari wawili amefikishwa mahakamani hii leo. Wakati huo huo, mshukiwa mwingine wa ugaidi raia wa Saudia ametiwa nguvuni katika mpaka wa Kenya na Somalia. Lofty Matambo anaarifu.
Kulli ma anigoon.
Ahmed Dugalali anayedaiwa kuwa mmiliki wa gari aina ya NZE lililotumiwa katika shambulizi la Pangani pamoja na binamu zake wawili walifikishwa mahakamani hii leo. Mawasiliano yalikuwa kizungumkuti huku wenzake wakieleza mahakama kuwa wanaelewa tu lugha ya Kisomali.
Shacabkeeda waa nahay, shacabkeeda inaad ku tumato.
Abdiaziz Bule Ali pamoja na Mohamed Abdullahi Faril walijitetea wakisema hawaelewi kilichokuwa kikiendelea na kukiri kushirikiana na polisi kwenye uchunguzi. Kwenye hati ya kiapo, Koplo Cyrus Ikade aliomba mahakama kutowaachilia huru hadi polisi wa kitengo cha kupambana na ugaidi watakapofika mjini Mandera wanakoishi washukiwa hao kwa uchunguzi zaidi. Jaji Eda Agade aliwarejesha watatu hao kizuizini. Kesi hiyo itasikilizwa tarehe 12 Mei mwaka huu. Hayo yakiarifiwa, jamaa mmoja raia wa Saudia amekamatwa huko Kiunga kwenye mpaka wa Kenya na Somalia alipokuwa akielekea Somalia.
This individual came to the country on 18th of this month through Lungalunga border from Tanzanian side, and was hosted here by a friend of his by the name of one Mubarak Athman, whom we have subsequently arrested as well.
Wakati huo huo, viongozi wa kidini kaunti ya Mombasa wamejitolea kukashifu vikali hatua ya maafisa wa polisi kaunti hiyo kuamrisha kutobadilishwa kwa jina la msikiti Musa. Msikiti huo ulikuwa umepewa jina la Masjid Shuhada.
You cannot just wake up one morning, you even don't know how that mosque was constructed in the first place, and you change the name of the mosque without consulting the real owners of the mosque. This morning we went and removed those signboards from Sakina.
Maafisa hao pia wamepinga kubadilishwa kwa jina la msikiti Sakina ambao ulipewa jina la Mujahideen, jina linalodaiwa kufungamana na kundi la kigaidi la nchi ya Uarabuni ya Kati, yani Middle East. Lofty Matambo, KTN Leo.